Mtoro TV.
Wa khalaqa al-aradina was-samawati wa anzala al-ma'a min al-mu'sirat wa qaddara al-arzaqa wal-aqwat wa ja'ala ghazwata Badrin fi ad-din min umuri al-muhimmat. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi dhawil maqamati, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukahudhuria sehemu hii tukufu kwa ajili ya jambo hili ambalo kwamba lenye mnasaba na lenye mwendano ambao kwamba wenye tarehe iliyokuwa kubwa kabisa ndani ya Uislamu, ambalo ni jambo la tukio kubwa la vita ya Badri. Kila kilichopatikana na kinachopatikana katika futuhati zote, kufunguliwa kwa miji yote iliyofunguliwa chini ya Uislamu na walioifungua wakiwemo makhalifa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Uthman ridwanullahi ta'ala alaihim, yote yaliyopatikana kwa wao sababu na asili ni tukio hili la Ghazwati Badri, kwa sababu ndiyo futuhi iliyokuwa kubwa sana, ndiyo sababu ya kupatikana siku kama ya kesho mambo yaliyokuwa mengi sana, ambayo ndiyo siku yenyewe ya Badri. Ilikuwa ni tarehe 17 ya mwezi wa Kiarabu, na iliendelea kwa muda wa siku mbili mpaka tarehe 19. Tukio hili la Badri liliendelea kwa mapigano mpaka tarehe 19, na ndani yake yalipita mengi yaliyopita. Lengo kubwa kunyavua nyavua, kuchambua chambua faida miongoni mwa yale ambayo kwamba yaliyopatikana. Itoshe tu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum amantum billahi wama anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an. Inaitwa Badri al-Kubra, ndio hiyo hiyo Ghazwatu Badri. Inaitwa Badri al-Uzma, ndio hiyo hiyo Ghazwatu Badri. Inaitwa Badrul Qital, ndio hiyo hiyo Ghazwatu Badri.
Tayeb, ahsan, ahsan.
Yote ni majina ya tukio la siku hii adhim. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa hana haraka katika mambo yake, na vile vile kutokuwa na haraka ndiyo mengi yakapatikana yale ya futuh.
Sallallahu alayhi.
Na ilikuwa sababu sio kwamba Mtume alikuwa anataka kupigana vita ya Badri, lakini lengo ilikuwa Abu Sufyan kabla ya kusilimu kwake alikuwa ametoka na msafara wa vyakula kutokea Sham. Mtume akasikia habari, na wao walikuwa wamewafanyia mengi Waislamu, walikuwa wamewafanyia mengi ya dhulma, mengi ya kuwanyanyasa, mengi ya kuwaonea. Majumba yao walimiliki kule Makka, baada ya kuwa wao wametoka wamekuja Madina, waliwatuma askari wao wakaingia katika yale majumba, wakatoa vitu vyao, vingine wakatupa vya thamani wakachukua.
Wao wenyewe wakiwa huku Madina, wakiwa karibu na wakiwa wakimtetea mtume wetu Mtume Muhammad, wakaacha vitu vyao vyote kwa sababu ya mtume. Mtume akawa anataka lengo lake kukabili ule msafara wa Abi Sufyan ili achukue yale yaliyokuwa kwenye msafara ambavyo vilikuwa ni vyakula, sio lengo vita. Lakini janja janja ya Abi Sufyan habari ikamfikia kupitia majasusi, akazunguka akapitia nchi kavu ya bahari akaokoka na kile chakula. Akawapa habari kwamba nimenusurika na nimeokoka, basi hakuna haja ya mapigano. Lakini hawajakubali Makuraishi, makufar wakiongozwa na wakichochewa na Abu Jahal, lazima tuzipige. Baada ya kuamua hivyo, tukio likaanzia hapo, mapigano yakaanza siku ya tarehe 17. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kama mwalimu aliwaandaa maswahaba kiimani na aliwaandaa maswahaba kwa kuwataka wawe na huruma katika hili tukio. Lengo ni liwe Allah, wawe na ikhlasi ya Allah, sio mapigano tu, na wala sio tu kwa sababu ya kutaka ngawira, wala sio tu kwa sababu ya kutaka ushindi, isipokuwa wawe na hurma, wawe na tahannun, wawe na hanana katika nyoyo zao, katika huruma zao, wawavutie watu waingie ndani ya dini ya Uislamu ili dini iendelee. Na ndio maana utakuta yale yaliyotukia matukio ndani ya Ghazwat Badri unaweza ukayagawa sehemu tatu. Sehemu tatu. Moja, hurma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Mbili, vile vile akhlaq inaingia kwenye hiyo hiyo hurma, akhlaq yake Mtume. Tatu, unaweza ukasema tawadhu, tawadhu yake Mtume. Waislamu kama Waislamu walikuwa na farasi wawili tu, ngamia walikuwa 70. Baadhi ya vitabu vinasema hivyo. Miongoni mwa vitabu Tarikhu wal Ahwal cha bwana mkubwa Said Muhammad Alawi al-Malik, farasi walikuwa wawili, ngamia walikuwa 70 kwa Waislamu tu. Wao wenyewe idadi yao ilikuwa ndogo tu vile vile, idadi yao ilikuwa ni 313 basi. Wanapanda vipi? Angalia Mtume hurma aliyokuwa nayo. Yeye kama yeye ndiyo kiongozi, yeye kama yeye ndio kiumbe bora bila shaka, lakini alikuwa hajakubali kusema mimi mbora, bal alikuwa akipokezana Mtume na wale kibari sahaba, maswahaba wakubwa wale, Abu Bakar, Sayyidina Umar. Sana sana Mtume alikuwa akipokezana naye mkwewe Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mtume anashuka, anapanda yeye, anapanda Sayyidina Ali, Mtume anashuka, Mtume anashuka, anapanda Sayyidina Ali, Sayyidina Ali anapanda, Mtume anashuka. Muda mwingine Sayyidina Bakar Siddiq. Ili fundisho la kwanza tukinukuu, tukichambua chambua kwamba hurma inatakiwa kwa mtu yoyote, lazima awe na hurma, sio hurma kama ya Mtume na wala sio ule upole kama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa yahmilu hamma al-umma, hurma yake wala haisemeki, wala upole wake hauzungumziki. Alikuwa anabeba ham, sio gham. Kuna gham na ham tofauti. Gham ni majonzi ya sasa hivi, una majonzi yako, unafikiria upate 2000, 3000, 4000, au umekaa una mawazo yako, una fikra zako, timu yako imefungwa. Yale ya sasa hivi yaliyokukabili
Ya Allah.
ndo gham, majonzi. Lakini kuna ham, yale ya baadaye. Kana yahmilu hamma al-umma, majonzi ya baadaye. Na ndio maana imekuja katika riwaya Imamu Dailami alimwambia Mwenyezi Mungu, sa'altu Allah ta'ala an yaj'ala hisaba ummati li,
Subhanallah. Allahumma sallu ala nabi.
nilimuomba Mwenyezi Mungu na anipe hisabu ya umma wangu mimi mwenyewe niitawalie siku ya Kiyama. Lialla taftadhiha al-umam, lialla taftadhiha al-umam, ili umma wangu usije ukafedheheka kwenye nyumba zingine. Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, bal ana uhasibuhum fa in kana minhum zallatun satartuha anka. Muhammad, tulia.
Sallallahu ala nabi.
Kama kukiwa kuna fedheha, telezo, kosa, si unaogopa umma wako atafedheheka kwenye nyumba zingine, mimi nitaustiri huo umma wako, nitadili na wewe, sitodili na nyumba zingine. Mimi sitaki ufedheheke wewe. Wewe Muhammad, sitaki ufedheheke kwenye umma wako. Hamu ya Mtume, fikra zake, majonzi yake ya baadaye anaofikiria umma. Kwa hiyo darsa unalolipata hapa, moja katika darsa ni kwamba hurma ni kitu muhimu. Kuwa na hurma sio na familia yako, kuwa na hurma na Waislamu wenzako, kuwa na hurma na jirani yako, ameamka vipi, ana nini ambacho kwamba kimemsibu, kimempata, kama una uwezo umsaidie. Hurma kwa rafiki zako, hurma kwa Waislamu wenzako. Hurma ni kitu ambacho kwamba kinatakiwa kwa Muislamu. Darasa moja katika Ghazwati Badr. Na ndio maana Mtume akawa anapishana na wale maswahaba, alikuwa na uwezo wa kupanda yeye kama yeye. Imani ili ikamilike ya Muislamu, awe na imani thabit iliyokuwa ndani yake kuna usahihi, haina mapungufu mapungufu, madoadoa, mianya mianya, lazima uwe na hurma. Laisa arrahimu man yarhamu nafsahu khassatan walakin arrahimu man yarhamu nafsahu wa ghayrahu.
Tumswalie Mtume.
Mwenye huruma yule wa dhati ambaye kwamba aliyekuwa na huruma ya ukweli kabisa, sio ni yule ambaye kwamba anajionea huruma yeye tu, kakosa yeye tu, anataka apate yeye tu, sio hivyo. Laisa arrahimu man yarhamu nafsahu khassa. Nini maana ya kuionea huruma mtu nafsi yake? Moja katika maana, aihurumie asiingize katika kufanya maasi. Hii ndio huruma ya kwanza, kwa sababu ujue kwamba siku ya siku utakutana na Allah na atakuja kukuuliza kila kitu ulichokifanya. Hii ndio huruma ya kwanza kabisa, an yarhamaha fi tarki almasiyati. Hurma nafsi yako ione huruma, usifanye jambo lolote la maasi, jambo lolote liwe dogo liwe kubwa, ione huruma nafsi yako, iwe mwezi wa Ramadhani na uwe mwezi wa kawaida. Hii ndio huruma namba moja. Vile vile utubie kwa Mwenyezi Mungu, watauba minha, hurma, madhambi tuliyokosea kumkosea Allah, madhambi ambayo kwamba tumeyafanya, Mungu ametukasirikia, Mungu hayapendi, Mungu hayataki, kila ambacho kwamba Mungu hakitaki kinamkera Allah, tutubie kwa Allah. Hurma hiyo ndio hurma, sio katika tumbo tu, sio kupata 2000 3000, Kwanza udili uwe makini na Mwenyezi Mungu Mola wako. Hurma hiyo, kuwa na ikhlasi, kuionea hurma nafsi yako, uifanye iwe na ikhlasi, isiwe na ria. Walakin arrahimu man yarhamu nafsahu wa ghayrahu. Upande wa pili, Mtume anasema mwenye hurma yule ambaye anaonea hurma nafsi yake kama hivi na anamwonea hurma mwingine. Kumwonea hurma mwingine vipi? Alla yudkhila adhiyatan li muslim, ndio kumwonea hurma mwingine. Usiingize kero kwa Muislamu mwenzako yoyote. Tena sio Muislamu, jitahidi hata kiumbe yoyote wa Mungu usimletee kero. Ndio maana Fudail alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna fulanatan tasumu an-nahara wa taqumu al-laila wa hiya sayyi'atul khuluqi tu'dhi jiranaha bilisaniha.
Allahumma salli.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, la khaira fiha hiya min ahli an-nar.
La ilaha illa Allah.
Alikuja kwa Mtume akamuuliza Fudail, fulani mwanamke huyu hodari sana huyu, anafunga sana huyu, sio Ramadhani tu, Mpaka mambo ya sunna, mpaka mambo mengine sijui ya milbidhi, Jumatatu, Alhamisi, hodari. Riwaya nyingine imekuja sawaman qawama, sawamatan qawamatan. Riwaya nyingine anafunga sana, anasimama usiku sana, qiyamul layl, anaamka, anasoma Qur'ani, yani mujtahidatan fil ibada, ni mtu ambaye kwamba mwenye kujikita katika mambo ya ibada.
Ya Allah.
Lakini kuna jambo analolifanya. Jambo gani? Tudhi jiranaha bilisaniha, jirani yake anamkera na ulimi wake. Jirani yake. Mambo ya Mungu kashaachana nayo, si anayafanya ya Mungu, anayatekeleza ya faradhi. Haya haki, mambo ya Mtume kwenye sunna hodari, sunna usiku wapi? Haya haki ya Muislamu mwenzako, jirani yako anamkera, mara kamtangazia mabaya jirani yake, jirani yangu mara wanagombana usiku, mara kamtangazia mabaya jirani yake, jirani yangu anakuja kunyomba chumvi, mara kamtangazia mabaya jirani yake, jirani yangu bana, huyu bana yuko hivi yuko hivi yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Akipata kitu kizuri, kitu cha wa kwanza wa kumshambulia kwenye kile kitu chake, jirani yake asikie, kamfungulia maspika aone kwamba yeye hana, mimi ninacho. Yani mambo ya kerokero, usizai tu basi. Mtume akasemaje? La khaira fiha hiya min ahli an-nar, hakuna khairi yote kwa huyo mwanamke, hata kama anafanya ibada faradhi, sunna, kujikaribisha kwa Mungu, kujipendekeza kwa Mungu, akiwa anasoma Qur'ani, hivyo vitendo anavyovifanya hiya min ahli an-nar, ni vitendo vya watu wa motoni.
Allahumma salli.
Maana yake kama hajajirekebisha itakuwa ni sababu ya yeye kumkera jirani yake kuingia motoni. Kwa nini? Hana hurma na jirani yake, amekosa haki kati yake na Muislamu mwenzake, hurma hana. Sasa Mtume alikuwa anawaonesha katika hilo hilo, kuna mambo mengi ndani yake ukiacha hurma, lakini kipengele kimoja ni hurma ya Mtume. Anatufundisha na sisi tuwe na hurma, tuhurumiane. Tawadhu ndio inaingia humo kwenye hurma. Usijione wewe mbora kuliko mwenzako, ni tawadhu. Ukiwa na nafasi yako, ukiwa na cheo chako, ukiwa na kazi yako, ukiwa hodari, ukiwa na digrii yako, ukiwa na elimu yako, utajua mwenyewe. Sasa kuna mtu aliyokuwa na elimu kama Muhammad, aliyeswali swala kwa ukamilifu ni Mtume Muhammad, aliyesujudu sijida kwa ukamilifu ni Mtume Muhammad, aliyefunga funga ya ukamilifu ni Muhammad.
Sallallahu sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Si angewaambia mimi bora, tembeeni huko kwenye michanga huko, na nyinyi wanafunzi wangu nimewafundisha mimi mwenyewe, si mmetoka kwangu nyinyi? Lakini mbona alikuwa anashuka anambia panda Abubakar, panda Ali. Tawadhu, hurma hapo hapo na hapo hapo tawadhu. Usijidai, hata kama unawafanya kazi wako umewaajiri, potelea pote, usijivune. Tawadhu. Ukiwa na pesa zako usilete majigambo ukajiona wewe hakuna kama wewe ndio babu kubwa, hakuna kitu kama hiko. Ukiwa na akili, akili amekupa Mungu, kila kitu amekupa Mungu, sio kwa uwezo wako. Kama Mungu angetaka angekufanya ukawa huyo unamdharau. La tuhini alfaqira alak an tarkaa wa qad rafa'ahu ad-dahr. Usimdharau mwenzako, inawezekana siku wewe ukashuka yeye akapanda. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Mungu anafanya anachotaka, haitakiwi nafasi ya kuweka kupa Mungu. Kwani Mungu angetaka angekufanya ingekuwa mende, ingekuwa chooni huko. Alikuwa anashindwa nini? Si ndio huyo Mungu? Cheo cha mwenyewe, dharau, yani amna vitu kama hivyo. Mtume alikuwa hana, na haya ni madudu yanayokuwa katika moyo, madudu, magonjwa yanayokuwa katika moyo. Watu wengi wanayo maradhi kama haya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha katika tukio hilo peke yake tu, rehma, huruma, tawadhu. Hurma kwenye familia yako, uwe na huruma, uwaonee huruma. Ukiingia nyumbani kwako usiingie kama simba, wakusimamie wote waingie ndani, wakikuona wewe wakimbilie kwenye kitanda, wakimbilie sitting room. Unaona raha? Hapana, sio hivyo. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mtu ambaye kwamba mwenye tawadhu. Kana yaknusu baita, kwenye shamai alikuwa anaingia mwenyewe ndani, anachukua fagio, anafagia nyumbani kwake.
Sallallahu alayhi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni moja katika darasa la tukio ya vita ya Badr, ni hurma na tawadhu, kuto kujivuna.
Allahumma salli.
Lakini katika ghazwat Badri yalitokea mengine mengi sana, kwa kuyamaliza yote ni vigumu. Ya Kana yarfa'u yadayhi hatta yura bayadu ibtayhi, alikuwa ananyanyua mikono mpaka huku kunaonekana. Hii ni katika sala ya kuomba mvua, lakini hadithi haikatazi kunyanyua mikono. Sayyidina Umar anasemaje?
Radhiallahu anhu.
Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam
Sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi.
idha rafa'a yadayhi ila samai, idha rafa'a yadayhi ila samai fi du'ai lam yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajhahu. Mtume alikuwa akinyanyua mikono yake kuomba dua, akinyanyua. Maana yake alikuwa ananyanyua, alikuwa harudishi hii mikono. Kwanza ananyanyua, sunna ya kwanza katika kuomba dua. Ukiacha kuelekea kibla sunna, uwe na udhu wako sunna, uwe na adabu sunna, udhalilike unyenyekee sunna, zote sunna hizi. Lakini kunyanyua mikono nako ni sunna. Alafu la yarudduhuma hatta yamsaha bihima wajhahu, harudishi mpaka anafanya hivi. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo kufanya hivi nako ni sunna, sio kunyanyua na kufanya hivi vile vile ni sunna.
Tayib.
Mtume alikuwa ana ibtihal, ana tadhallul, anadhalilika kwa Mungu wake siku ya vita ya Badr, mpaka kilemba kinadondoka chini, kuonesha kwamba ni siku adhimu na siku ambayo kwamba inatakiwa watu wawe dhalili kwa Mwenyezi Mungu Mola wao, siku ya vita ya Badri. Mengi yalitokea, tena mengi sana. Mtume sallama alikuwa akienda kwenye zile sehemu, alikuwa akiashiria hadha masra'u fulani, hadha masra'u fulani, hadha masra'u fulani. Alikuwa anaashiria hapa atakufa fulani, hapa hapa atakufa fulani, hapa hapa atakufa fulani. Kabla ya tukio la vita alikuwa yeye kama yeye anaashiria, fama taadda ahadun minhum mawdhi'a isharatihi, hapa atakufa Abu Jahl, hapa atakufa Rabia, hapa atakufa fulani, hapa atakufa Shaiba, hapa atakufa nani. Kila sehemu aliyoonyeshea Mtume, yule mtu alikufa pale pale, hajavuka ile sehemu. Haiwezekani sasa ikawa mimi na wewe sawa, mimi na Mtume sawa. Darasa jingine kwamba Mtume kuna baadhi ya vitu anaoneshwa na Mwenyezi Mungu vya ghaibu, sio yeye anayemiliki ghaibu, ni Allah, lakini kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu anamuonesha mtume wake. Inna Allah azza wa jalla atlaa ala rasulihi, wapi? Fi lailatil isra'i wal miraj jamia ma fi al-lawhil mahfuz wazadahu uluman akhara kal asrari almutaalliqati bidhatihi wa sifatihi. Mwenyezi Mungu alimpa mtume yote yaliyokuwa katika lawhil mahfudh alipoenda Isra na Miraj, tena akamzidishia ilmu nyingine ambazo hazipo kule. Ilmu gani? Sikamuona Mungu. Sasa kuna ilmu kubwa kama kumuona Mungu. Ibn Hajar ndio anasema hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwamba vya asrari vilipatikana katika Ghazwat Badri ambavyo kwamba hatuvijui sisi, la yaalamuhu illa Allah. Lakini darsa kama darsa za kawaida yamepatikana hayo ya kiubinadamu, hurma, kuoneana hurma, kuwa mnyenyekevu, kudhalilika kwenye dua. Vile vile katika yaliyopatikana vile vile hurma ya maswahaba, kuwa na ikhlasi. Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, mmoja katika tukio lake alikuwa katika mubaraza anazipiga. Sayyid Muhammad Alawi al-Malik anasema katika kitabu chake Tarikh wal Ahwal, alipokuwa anazipiga na yule mtu akazipiga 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 akazipiga, alimuendesha, yani lile pilika, yale mapigano, mubaraza ulikuwa wa hali ya juu. Mwisho wa siku akapata nafasi akamweka chini, mmalize mmalize, wache yule wa kwanza aliyozipiga naye, mmalize mmalize. Yule bwana akachukua mate akamtemea Sayyidina Ali to, akamtemea usoni. Sayyidina Ali akaacha panga lake lenye ncha mbili, huyo akaondoka zake. Alikuwa na uwezo wa kummaliza pale pale. Wakamuuliza, kwa nini umemwacha na wakati uwezo wa kummaliza unao? Nilikuwa naogopa nisije nikamfyeka ule upanga wakati ule, sasa ningekuwa nimemfyeka kwa matamanio yangu, sio kiikhlas.
Takbir.
Ningemfyeka ningemuua, lakini ningekuwa nimemuua kwa hasira na hasira naye, sio ikhlasi, sio.
Ile hawa matamanio, jahidu ahwaakum kama tujahiduna adaakum adaika nafsuka allati baina jambaika, pigeni vita matamanio yenu. Ndio hayo yanayokuamrisha vibaya, yanaondoa ikhlasi, yanakuamrisha vibaya matamanio. Kafanya jambo fulani, katenda jambo fulani, ndio matamanio haya. Matamanio mabaya. Kuna matamanio mazuri na mabaya.
La ilaha,
Kila matamanio yanayokuamrisha mabaya, kuangalia simu yako, kuchati kwenye uchafu, kufanya hivi, kucheki na watu, kuangalia mapaja, kuangalia vifua kwenye simu, yote matamanio mabaya.
la ilaha illa Allah.
Lakini kwenye mambo ya kheri, nafsi yako inakuamrisha kwenda huko, matamanio mazuri, mayalanu nafsi ila shay, ndio matamanio. Sasa yakiwa ya kheri ya kheri, mabaya mabaya. Sasa Ali akisema siwezi kumuua huyo kwa sababu ningemuua kwa matamanio yangu, ningemuua na hasira, kwa nini kanitemea mate? Nisingemuua kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nuru ya hii siku ya Ghazwat Badri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vile vile.
Bado
Upo? Naambia wakati kumbe bado upo hapo.
upo, naweza kuendelea mpaka sita tisa kasorobo tukatoa masala.
Sawa. Katika vita ya Badri nimeambiwa wakati upo. Katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyokuwa yametokea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya tukio la vita ya Badri. Kwanza tujulikane Ghazwat Badri ijulikane ilikuwa ni mwaka wa pili. Mwaka wa pili katika Hijiria. Na ilikuwa Mtume ametoka Makka kuja Madina. Kwa baadhi ya khilafu, lakini inasemekana baadhi ya vitabu imekuja ilikuwa tarehe 12. Tarehe 12, 13, 14, 15, 16, 17 ndio vita yenyewe. Maandalizi hapa ukiangalia hapa hakuna. 12, 13, 14, 15, 16, 17, siku tano tu. Maandalizi hata kama yapo sio ya kihivyo, isipokuwa hapa kuna ile amri, wa atiu Allah wa atiu rasula wahdharu fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Kuna amri. Amri maana yake kwamba jambo likishakuja na limewafiki, hata kama halipo katika akili yako au hata kama ulikuwa hujalipangia. Maswahaba ndo walikuwa hivyo, walikuwa wanaangalia wao ni amri ya Mtume. Mtume kasema nini basi, Mtume ndo kasema Mungu hivyo, kwenye yale maamrisho, kwenye yale makatazo basi. Na amri ndo kitu muhimu. Halafu kwenye amri sio muhimu sana kuliko kwenye makatazo. Na ndio maana hata kwenye hadithi imekuja maana haitukum anhu fajitanibuhu, khalafu wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari. Viwili tofauti, lakini vyote ni ibada. Amri ifuatwe sana tu sana. Amri wa atiu Allah wa atiu Rasul, tuini amri ya Mungu na amri ya Mtume. Alafu wahdharu, tahadharini kuacha amri ya Mungu au ya Mtume. Wahdharu, tahadharini kuwa na ria, zote ni fasili. Wahdharu, tahadharini kuacha amri, kakuamrisheni Mtume kitu alafu mkakiacha. Au tahadharini mukawa na ria, mkalichukua hilo jambo kwa ria. Sasa kwenye amri na nahai, amri inafuatwa, nahai inafuatwa, lakini nahai ndiyo ina umuhimu zaidi. Hivi hata kama mcha Mungu, huwezi ukasema mtu mcha Mungu kwa sababu anaswali. Mtu mcha Mungu kwa sababu, au mtu anamwogopa Mungu kwa sababu anaswali. Sio kweli. Yupo safu ya mbele kabisa anaswali, mcha Mungu. Hapana, sio mcha Mungu. Au anafunga sana? Hapana, sio mcha Mungu. Au anasaidia sana mafukara masikini? Hapana, sio mcha Mungu. Lakini anafuata amri ya Mungu na amri ya Mtume, anaswali, anafunga, anasoma Qur'ani. Kumwogopa kwake Mungu, utajua kama huyu anamwogopa Mungu, angalia upande wa pili, geuza. Kwa sababu gani?
Idha amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni kitu, iko kitu kifanyeni mnavyoweza. Mtume kasema mnavyoweza. Nikikukatazeni jambo fajitanibu, moja kwa moja, sio mnavyoweza. Hilo nililokatazeni moja kwa moja liacheni, moja kwa moja hilo jambo liacheni. Tofauti na kwenye amri mnavyoweza, kuonesha kwamba kwenye makatazo mtu ndo anakuwa mcha Mungu. Yale aliyokukataza Mwenyezi Mungu, ucha Mungu ndo unapatikana hapo, sio kwenye maamrisho.
Tayib.
Hapana, kwenye yale aliyokataza Mwenyezi Mungu, hapo ndo tunaangalia ucha Mungu wako. Mungu amekukataza kubeti, ukaacha kubeti, ucha Mungu tutauangalia huko. Mungu amekukataza, waliyadhu billah, ametukataza zinaa, tukaacha zinaa. Amekataza kusengenya, kugombanisha, kufitinisha, kula rushwa, kudhulumu, vyote amevikataza Mungu. Huko ndo tunaangalia upande huu. Huku tukiangalia tutajua uone umeogopa Mungu, sio kule, hapana. Pamoja na kwenye maamrisho, kwani watu wangapi wanaswali na wapo kwenye safu ya mbele? Si ndio hao hao mwingine wachawi?
La ilaha illallah.
Mtu anaswali na yupo safu ya mbele, huyo huyo mchawi. Sasa utasema huyo mcha Mungu? Hapana. Mtu anaswali yupo safu ya mbele, huyo huyo mzinzi, wala yadhu billah. Mtu anaswali yupo safu ya mbele, huyo huyo ndo anagombanisha watu, anachukua wake za watu, huyo huyo. Ucha Mungu au amri inachukuliwa kama amri ikasema Mungu na Mtume, lakini upande wa pili kwenye makatazo ndiyo bora zaidi, yani kutiliwe nguvu, yani mtu ajikite kwenye makatazo, na ndio hata ile hofu tunasema fulani anamuogopa Mungu kwenye huu upande wa kujikataza na mabaya, na ndio ibada kubwa. Imam al-Haddad anasema Allahumma mahma adhabtani bi shay'in fala tu'adhibni bil hijab, Mungu kama utaniadhibu na kitu chochote niadhibu tu, hakuna ubaya, ufukara, umasikini, unini unini, lakini fala tu'adhibni bil hijab, usiniadhibu kwa panzia, maana yake nikafanya madhambi na maovu. Kwa sababu hijabu panzia, maana yake mtu anafanya maovu mengi, mabaya mengi, mpaka kati yake na Mungu wake kuna kwa kama vile kuna stara, kuna hijabu, wala haendi mbele. Unaonaje pale mbele tufunge pale kuwe na hijabu, kule mbele huwezi kwenda. Ndio mtu hivyo hivyo akifanya madhambi mengi, ile ibada yenyewe inakuwa haimsaidii, toa yenyewe hamsaidii, kwa sababu ufanye ibada alafu ujikataze na mabaya. Sasa anakuwa huyu mtu anafanya ibada lakini ibada haina natija, kwa sababu anayafanya madhambi mengi. Kwenye kujikataza na mabaya, kwenye kujikataza na maovu ndo kuna kumwogopa Mungu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab katika kipengele, tuko kipengele kile kile, tarehe 12 wameingia Madina, vita tarehe 17.
Radiyallahu anhu.
Walichofuata ni amri ya Mtume. Amri, hawajaangalia maandalizi, amri. Lakini kwenye amri kuna amri na nahi, tuelewe. Maamrisho: swali, funga, toa zaka, fanya hivi, fanya hivi. Yale ya ibada yale ndio maamrisho, yale ya kukatazwa ndo nahi, usifanye, usifanye. Haya ndio bora zaidi. Huku ndo pakujikita zaidi kwenye makatazo. Na ukiangalia ndo watu wengi wanafeli huko. Mtu anaswali, anafunga, lakini angalia kwenye makatazo ya Mungu hawezi kujizuia. Utakuta na gorofa hapo Kariakoo wengi tu, lakini gorofa hilo kachukua kwa kibibi fulani alikufa, kenda kachukua makaratasi yale, kenda kughushi, kenda manispaa, yeye na wenzake wanne watatu wameghushi, wamepeleka manispaa majina yao, wamedhulumu gorofa. Lakini utamkuta mbele anaswali huko. Sasa ucha Mungu unatokea hivi kwenye makatazo. Sayyidina Umar katika moja ya doria zake alikuwa na Abdullah ibn Dinar, mwanafunzi wake Abdullah ibn Dinar alikuwa anatembea naye. Alipokuwa anatembea naye, wakaenda wakaenda, ikafika karibu na muda wa usiku, akawa anapandisha mlima, wakaenda mlimani. Mara ghafla wanamuona bedui. Bedui wale wanaokama kwenye milima milima huko, mabedui wale waliokuwa na roho zao ambazo sio mzuri mzuri, hawana roho za uungwana kiasi fulani. Sayyidina Umar alipomuona yule bedui, bedui yule anachunga mbuzi wake, lakini ametumwa awachunge yeye kama vile mfanyakazi, mtumwa, mamluku. Sayyidina Umar akamwambia, bini hadha, bini shatan min hadha alghanam, naomba Niuzie mbuzi mmoja, mbuzi mmoja naomba niuzie katika hao mbuzi uliokuwa nao, naomba niuzie mbuzi mmoja. Yule bedui akamwambia, mimi bana, mimi ni mtumwa tu, mfanya kazi tu, mimi nimeambiwa nije kuchunga tu mbuzi, siwezi nikakuuzia. Sayyidina Umar akawa kama anamchallenge vile, ah, wewe haina shida, wewe niuzie, halafu ukirudi kwa huyo aliyekutuma ambaye bosi wako, bwana wako huyo, mwambie hivi, akalahu dhibu, huyu mbuzi ameliwa na mbwa mwitu. Kwani si atakuamini? Na wewe kila siku sana nakupa ukamchungie mbuzi wake, mwambie hivyo, atakuelewa tu, atakuamini. Bedui alimwambia neno moja kwenye makatazo, amri sawa, lakini kwenye makatazo ndio muhimu zaidi. Bedui alimwambia aina Allah, aina Allah. Sawa, huko bosi wangu hajui, aliyenimiliki hajui, aliyeniajiri hajui, nitakuuzia unayemtaka mbuzi mmoja. Lakini je, mi wakati ninapokuuzia, aina Allah, Mungu yuko wapi? Mungu naye hajui, Mungu naye haoni. Aina Allah, Mungu yuko wapi? Fabaka Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Umar akalia sana. Kilichomliza nini? Hajaamini kwamba bedui yupo katika mashamba, yupo katika milima, majangwa juu, lakini katika moyo wake ana Allah. Hajaamini kama tukio kama ile itakutana nalo. Bedui yupo katika mapoli juu huko, kumbe lakini ana alaka na Mungu wake, ana mahusiano na Mungu wake katika moyo. Aina Allah. Sayyidina Umar ilipofika asubuhi akatoka haraka haraka akaenda kwa, akamtafuta bosi, bwana wa huyu mtumwa, akaenda kwake akamwambia, niuzie huyu mtumwa, namtaka huyu. Ana nini? Niuzie. Sayyidina Umar akamnunua yule mtumwa. Alafu akamwambiaje? Ataqatka fi dunya hadhihi alkalimatu wa arju an tu'tiqaka fil akhirah.
Allah, Allah.
Kilichokufanya uwe huru duniani, kilichokufanya wewe uwe huru duniani, hili neno. Uko peke yako, ndio hofu yenyewe kumwogopa Mungu. Unapojikataza na maovu, maana yake unatengeneza kitu katika hisia yako cha kumwogopa Mungu. Yupo huko peke yake, aina Allah, Mungu yuko wapi? Haiwezekani. Kumbe katika moyo wake ana Mungu, sio katika sura, sio katika mwili, sio katika viungo, ndani ya moyo. Limekuacha hili neno hapa duniani kuwa huru, wewe umekuwa huru duniani, lakini nataraji kwa Mwenyezi Mungu utakuwa huru. Hili neno ulilosema aina Allah, Mungu yuko wapi? Ananiona. Nataraji vile vile hili neno lije kukuacha huru akhera. Nini hiyo hofu? Inapatikana vipi? Wa atiu Allah wa atiu Rasul, mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile mumtii mtume. Ilipokuja amri tu, wengi walikuwa wanaitaka katika ghazwat Badr, hii vita, wengi wao, lakini wengine walikuwa mioyo yao ina sita, inaenda mguu ndani mguu nje, lakini wakaingia kwa sababu ya amri. Na kuna wengine ambao walijitoa bila shaka. Abdullah bin Ubay bin Salul aliondoka na watu wengi tu ambao kwamba hawajaingia ndani ya vita kwa sababu walikuwa wanafiki. Kwa hiyo moja katika tukio la Ghazwat Badr linalofundisha tukio la kwamba kuna amri na nahi. Amri ya mtume ndio iliyotoka kwa Mungu, na lazima mtu amri ikiwa imetoka kwa Mungu kwa mtume, haraka haraka kuikimbilia, na ndio imani, haraka haraka. Lakini hapo hapo upande mwingine kwenye makatazo, kwenye makatazo ndio sehemu ambayo kwamba ya kutahadhari zaidi. Yaani jambo ukiambiwa Mungu kalikataza, mtume kalikataza, wewe inabidi hilo jambo uliache haraka. Usihoji kwa nini, usiseme kwa nini alikataza. Kwa sababu Mungu kalikataza, kwa sababu mtume kalikataza, basi moja kwa moja hapo hapo. Kwenye maamrisho tufuate haraka, lakini kwenye makatazo tufuate haraka zaidi, ili tupate hofu ya kumwogopa Mungu, kwa sababu hofu ni kitu ambacho kwamba kinakuzuia wewe usifanye maasi. Hapo ndo utasema wewe unamwogopa Mungu.
Hofu. Kuna takwa ya mwanzo, takwa. Takwa unafuata maamrisho, unaacha makatazo, ni takwa. Unakuja baada ya hapo ndio inakuja hofu hiyo, khashia. Antahula khashyatuka bainaka wa baina maasik. Ule uoga wako unaomwogopa Mungu unakuzuia kuacha kufanya mabaya. Kama ule uoga wako kule kumwogopa kwako Mwenyezi Mungu hakuja kuzuia kuacha kufanya mabaya, we huna hofu, huna kumwogopa Mungu. Hata kama ukisema mimi namuogopa Mungu, mimi namuogopa Mungu, bado madamu kuna mambo unayofanya ambayo Mungu hayataki, khashia bado haijapatikana. Khashia inapatikana kwa kule kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hiyo man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Man khashiya arrahmana bilghaib, mtu ambaye kwamba aliyemwogopa Mwenyezi Mungu bilghaib, hajamuona, tupo huku hatujamuona, lakini tunamuogopa, tunamuogopa, kumuogopa kwake tusifanye yale ambayo kwamba aliyotukataza. Wajaa biqalbin munib, akaja na moyo ambao kwamba uliorejea kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mola wake Mwenyezi Mungu, kwa kutubia, amerejea kwa Mwenyezi Mungu Mola wake, amejuta na madhambi yake. Udkhuluha bisalamin dhalika yaumul khulud. Mwenyezi Mungu atawaambia haya, ingieni humo peponi bisalamin, kwa amani, dhalika yaumul khulud. Hiyo ndio siku ambayo kwamba yaumul khulud, ya kukaa milele kabisa. Wapi? Peponi. Kwa nini? Hawa kilichowafanya waingie peponi sio kufanya mema yale maamrisho, hapana, hofu yao ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Allah. Darsa linalopatikana katika miongoni mwa faida Ghazwati Badri ni hilo. Angalia msaada wa Mungu uliopatikana, pamoja na kwamba wao mushrikini walikuwa zaidi ya watu 3,000, zaidi ya watu 3,000, bal baadhi ya riwaya zimekuja walikuwa watu 3,300. Wao kama wao walikuwa watu 3,300 katika vita ya Badri, na Mtume na maswahaba 313, 300 tu ongeza 13. Wao walikuwa watu 3,300. Angalia nguvu ya Mungu. Lakini Mtume na maswahaba walikuwa watu 313, 313. Mwenyezi Mungu akateremsha hao malaika hao tuliowasema bi 5000 minal malaikati musawwimin, malaika 5,000 ambao kwamba wenye alama waliovaa vilemba. Aya inasemaje? Fadribu minhum kulla fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Waliingia na mfumo huo malaika, waliingia na mfumo huo. Nyinyi la kufanya, Mwenyezi Mungu aliwaambia nendeni wao mkawapige. Wapi? Fadribu fawqa al-a'naq, juu ya shingo. Walikuwa wanakata hapa ta, wanawachinja hapa juu ya shingo. Wadribu minhum kulla banan, na walikuwa wanakata hapa juu hapa banan, ndio walichokuwa wanakifanya wao. Na hii 5000 kulikuwa hakuna hata haja ya Mwenyezi Mungu kuleta jeshi la watu 5,000 la nini? Jeshi la watu 5,000 malaika la nini? Hapana. Lakini faida nyingine hapo hapo inashuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akija kukupa faraja kwa shida aliyokupa, kwa dhiki, kwa tabu aliyokupa, msaada wake unakuwa hadith anil haraj, msaada wake unakuwa tofauti na wewe ulivyotarajia. Darasa jingine, akikupa Mwenyezi Mungu msaada, nguvu, una dhiki, una shida, una jambo, bila kuwa na haraka, ukafika wakati akaamua akutatulie huo msaada, Mwenyezi Mungu anakupa msaada ambao kwamba haujapita katika fikra zako wala mawazo yako. Msaada mpana, malaika 5,000 wanaenda kupigana na viumbe tu. Tena akateremsha jeshi jingine. Jeshi gani? La mvua.
Wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Idh yuhi rabbuka ila al-malaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kulla banan. Ghazwat Badr. Aliteremsha mvua kwa sababu mvua ile kwa upande wa wale wasiokuwa Waislamu ilikuwa ni kero kwao, walikuwa wanateleza. Lakini kwa upande wa hao waumini ilikuwa ni rehma kwao. Wanajiosha, wanajitoharisha, wanajisafisha. Wa yunazzilu alaikum minas samai maa, na Mwenyezi Mungu anasema nimeteremsha kwenu nyinyi mvua siku ya Ghazwat Badr, maji litahirakum, mujitoharishe. Aoge aliyokuwa hana udhu, aoge aliyokuwa na janaba, hivyo ajisafishe. Litahirakum bi wa yudhhiba ankum rijza shaitan, na ili aondoe kwenu nyinyi wasiwasi wa shaitani. Mbona sisi tupo kidogo, mbona wao wapo wengi? Shaitani anaingia makharaji yake. Mbona watatushinda? Mbona hawa kama leo hao wapo wengi sana, kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Kwa sababu Mtume amesema inna shaitana yajri majra dami, inna shaitana yajri majra dami, shetani anapita humu kwenye mapito ya damu, huwezi ukammiliki. Na ndio maana inapendeza basi angalau mara tano kwa siku tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim unaposwali swala ya asubuhi, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, raka ya kwanza, raka ya pili, raka ya tatu, raka mbili asubuhi, raka nne ya dhuhuri, raka nne alasiri, raka hivyo, raka tatu hivyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim kabla hujasoma, ujilinde na Mungu kuhusu huyu shaitani kiumbe mbaya, kwa sababu hatumuwezi. Sasa wewe kiumbe kinapita kwenye damu, utamweza vipi? Inna shaitana yajri majra dami. Muda mwingine unaweza ukafanya jambo, ha, ndio nimefanya mimi hivi. Nafsi sawa, lakini na shaitani yupo, anajua makhraji, anajua njia. Amemtoa baba yetu Adam, amemwabudia Mwenyezi Mungu miaka 1080. Ibn Kathir anasema mpaka akaitwa Abu Sujud. Anajua hila, anajua mbinu, anajua timing, anajua ujanja. Kamtoa Mtume Adam, itakuwa mimi na wewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Asubuhi mara mbili tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na huyu shaitani. Nabhanu Tamari ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na duka lake anauza vitu, alafu ndani alikuwa ameweka vitu vile vizuri vizuri vizuri, kama tunavyojua watu wanauza huko nje vitu vyao, lakini ndani kule wanaweka store, wanaweka vitu vizuri vizuri vile kwa ajili ya wale wateja wao maalum. Hadithi ipo kwenye Sahihi Muslim, Bukhari na Muslim. Alipokuwa anauza duka, mara ghafla fajaatuhu imra'atun ajnabiyatun hasanau, akamjia mwanamke wa kando, sio ndugu yake, mzuri yule mwanamke anavutia. Huyu ni sahaba wa Mtume. Alipomuona tu macho hayana stara, na Mungu hawezi akakataza jambo afu jambo likawa halina natija. Mungu akwambie fumba macho yako usiangalie kuangalia wanawake wa kando. Fumba kwenye simu, fumba usiangalie humo kuna uchafu. Kwenye vijiwe usiangalie, kwenye skrini yako, kwenye TV usiangalie. Uwezi ukasema ah, bana mimi hata niathiri hivyo vitu. Ah, haiwezekani. Yaani neno la Mungu la kukataza alafu lile halina natija. Baba yako akikukataza kitu lazima kiwe kina natija. Itakuwa Mungu. Lazima kuna natija ndani yake. Nabhanu Tamari akamwangalia yule mwanamke sahaba, lakini ijulikane masahaba wote wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansari walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Ni matukio tu haya, ndani yake mengine yana faida ili sisi tufahamu ilikuwa hivyo. Masahaba ni wa peponi wote, wala hatuhitaji kwa ubaya, tunataja kwa ibra. Nabhanu Tamari akamwambia, ya inna dakhila alhanuti ma huwa khairun min hadha, we mwanamke, ndani ya duka kuna tende mzuri wewe kuliko hizi unazoziona za mbele hapo. Huko ndani ya duka store kuna tende mzuri zaidi kuliko hizi za mbele nimeziweka. Hizi simple tu, si mnaita simple, si mnahitaji. Uzione tu, ingia ndani. Kumbe maskini radhiallahu anhu alikuwa na lake jambo.
Akaingia ndani yule mwanamke. Alipoingia, riwaya inasema fadammaha wa qabbalaha ghaira annahu lam yujami'ha.
Tayeb.
Fadammaha wa qabbalaha ghaira annahu lam yujami'ha, akamkumbatia akawa anampiga mabusu sahaba huyo, lakini hajafanya naye tendo la ndoa. Tuko wapi? Kwenye kipengele hiko hiko cha Badr. Kamshika huku, kambusu huku, kamkumbatia huku. Anakuja nimefanya jambo gani? Nimefanya jambo gani? Akatoka haraka haraka akaenda mpaka kwa Mtume. Ya Rasulullah, asabtu hadda, inni asabtu haddan ya Rasulullah faqimhu alayya. Mtume, nimefanya jambo baya, naomba nipe hukumu. Mtume akampuuza, akafanya kama anaondoka zake. Akaenda tena, Mtume, nimefanya jambo baya, nipe hukumu. Mtume akampuuza. Sayyidina Umar akamwambia, Nabahani, Nabahani, laqad sataraka Allahu law satarta nafsak, Mungu amekustiri, umekuja kufanya nini hapa Nabahani? Niache. Mimi nataka niandikiwe hukumu yangu, naitaka hukumu yangu. Kwa nini? Kwa sababu nataka asafishwe madhambi yake. Anaona hakuna kitu chengine, mushahada wa hali ya juu. Mimi sitaki hapa, kama mtu anafanya dhambi sitaki mpaka nitubie. Naye akaona tuba yake, mimi lazima nitubie hapa, nipige hadi. Hadi gani? Anataka ushahidi apate kutoka kwa Mtume.
Sallallahu alayhi.
Akamfuata tena. Mara Mtume ghafla fatabasama sallallahu alaihi wasallam. Mara meno yake yakatabasama sallallahu alaihi wasallam, akaonesha meno akafurahi. Alikuwa akitabasam Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana idha tabassama kaanna an-nura yakhruju min thanayahu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa akitabasam katika moja ya khasaisi za Mtume maalum, mambo maalum ya Mtume. Ana mambo maalum Mtume, al-khasaisu an-nabawiyya, kitabu hiki maalum mambo ya Mtume tu, zaidi ya mambo 1000. Hayo mambo maalum ya Mtume Muhammad. Moja ya mambo yake maalum, alikuwa akitabasam au akicheka vinatoka kama vipande vya lulu katika
Allahumma salli
meno yake, vipande vya lulu. Ni moja ya hususia yake. Alikuwa anaona mbele kama anaona nyuma kama anavyoona mbele.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alikuwa akienda sehemu kama kuna jiwe, lile jiwe akilikanyaga linakuja chini kama pamba au sufi au sponji, linalainika.
Sallallahu ala Muhammad.
Jiwe linamuonea haya Mtume Muhammad. Haiwezekani mimi kiumbe kama huyu bora nikanyage alafu niwe ni gagamale tu hivi, niwe hivi ngangali ngangali. Jiwe lenyewe linakuja chini.
Sallallahu alayhi.
Hebu nikanyage nididimize zaidi nione raha. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Akatabasamu Mtume, alafu akaisoma hii aya, wa aqimis salata tarafai nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at.
Mashaallah, mashaallah. Sallallahu alayhi.
Nabahani akamwambia, ali hadha ya Rasulullah, aya hii yangu peke yangu eh? Oh, yako peke yako tu. Tumekwambia hapana, li jamii ummati, hii ni ya umma wangu wote. Maana yake nini? Yeye alikuwa anajua kule kumkumbatia mwanamke, kumbusu mwanamke kuna hadi atakayopiga. Kumbe kule kubusu, kule kumkumbatia, ukienda hata kutawadha tu, innal hasanati yudhhibna sayiat, unapotawadha ukatawadha usoni, yale maasi ulioangalia kupitia macho yanafutwa na maji.
Sallallahu alayhi.
Innal hasanati yudhhibna sayiat. Riwaya imekuja ma akhiril ma'i au ma akhiri qatri ma, tone lile la mwisho la maji au yale maji ya mwisho yale ndio inakuwa sababu ya kuondoa yale maasi, madhambi, kwa sababu ni madhambi madogo madogo haya, sio ile madhambi mikubwa. Maana kuna madhambi mikubwa mno ile saba, na kuna madhambi ya kati na kati, kina ghiba, kusengenya na mima, alafu kuna madhambi haya ya chini madogo madogo. Haya ukienda huko kitawadha yamefutwa, maskini uliangalia hii yamefutwa. Akafurahi Nabahanu Tammar. Mtume akasema li jamii ummati, hii aya ni ya umma wangu wote, sio yako wewe tu, ofa yako peke yako, ofa hii ya umma wote, umma wangu. Yamekuja wapi haya? Kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, wa yunazzila alaykum ma'an minas samai Liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaitani, ili aondoe kwa nyinyi wasiwasi wa shaitani. Shaitani alikuwa anapita mpaka kwa maswahaba, mfano wake huyu sahaba wasiwasi, inna shaitani yajri majra dam, kwangu anapita, kwako anapita, hatuwezi tukajua mbinu zake. A'udhu billahi minash shaitani rajim, moja ya suluhisho. A'udhu billahi minash shaitani rajim, moja ya kiboko cha kumpiga shaitani. Nimeambiwa saa 9 kasoro, nisiendeleze sana. Kama kuna sehemu nimeteleza, yupo Sharif Said Hassan Alawi, yupo Sheikh Juma, yupo kaka kwa Sheikh Azhar. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.